Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii leo tuko na jambo la Diamond Platnumz. Kwa hivyo usiende popote pale, na nikuombe tu hakikisha umesubscribe, umelike na umeshare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info or update stories zote za town, unahakikisha wewe unakuwa wa kwanza na wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii leo tupo na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga kwa mara nyingine tena, na moja ya jarida kubwa humo humo nchini Zambia limechapisha. Make unajua mtu kama ni uongo tungekuwa tumechapisha sisi wabongo ndo tungeanza kusema ah, ah, ah. Lakini jarida moja kubwa nchini Zambia limechapisha likisema kwamba Diamond Platnumz amelipwa karibu dola 700,000 katika hiyo show ambayo anakwenda kufanya ya harusi nchini Zambia. Dola 700,000 ni almost bilioni 2 ambayo Diamond Platnumz amelipwa kwa ajili ya kwenda kufanya show huko nchini Zambia. Kuna kitu watu wanabeza sana hizi show za harusi ambazo ni za matajiri wakubwa wakubwa. Labda niwaambie, Davido anafanya hizi show, Wizkid anafanya hizi show, Burna Boy anafanya hizi show, wasanii wote wakubwa wanafanya hizi show. Kikubwa ni kuangalia maslahi yako. Diamond Platnumz alianza Mombasa, akafanya show yake Mombasa, akalipwa fedha nyingi sana, almost 1 billion point 2 something like that. Akatoka hapo Diamond Platnumz akaenda Ghana. Ghana nako kwa moja ya tajiri mkubwa sana akafanya show Diamond Platnumz na alilipwa almost bilioni 1.5 something like that kama sijasahau, na huko ni nchini Ghana. Na sasa as we are talking right now, Diamond Platnumz amekwisha kanyaga ardhi ya Zambia, na mimi nimekuwekea pembeni hapo uweze kupata kuangalia zile video tangu Diamond Platnumz anapanda ndege, yupo katika ndege mpaka anatua na nini na vitu kama hivyo. Jamani, kuna level, kuna maisha hapa. Kuna vitu nataka kuongea kwa sababu Harmonize kuna kitu nilikisikia anakiongea na kuna baadhi ya mashabiki nimewasikia wanakiongea hiki kitu. Mimi nataka nije nikichambue kwa mapana na marefu, na wala usiondoke hapo ulipo. Baada ya Diamond kufanya hizi show, watu wameanza kubeza, na watu walianza kubeza especially hata Harmonize kwenye ukurasa wake wa Insta story alichapisha akasema Mzenji ndio amewasafirisha wakina Diamond, kwamba Harmonize anadai kwamba tunajua kwamba hizo private jet sio wewe, ni Mzenji ndo anayelipia. Sasa mimi nataka simjibu Harmonize, lakini nataka tuweke uhalisia. Kwani Mzenji akilipia hiyo private jet ili Diamond apande, shida iko wapi? Kwa nini huyo Mzenji hajaenda kumlipia Harmonize? Kwa nini huyo Mzenji hajaenda kumlipia Rayvanny, Marioo na wengine? Kwa nini amekwenda kumlipia Diamond Platnumz? Si tunaelewa? Sijui mnanielewa ninachokizungumza. Lakini tuachane na hicho. Tuzungumze sasa, tubaki kwenye uhalisia. Je, private jet zote ambazo Diamond anazipanda ni zote kalipiwa na Mzenji? Tunaona Diamond hata akienda Tulia Marathon hapo Mbeya amepanda private jet. Kwa hiyo Mzenji ndo kalipia hiyo private jet. Diamond ni msanii mkubwa. Ni kazi yake kuhakikisha anawashawishi matajiri wanalipia hivyo vitu, na wala hakuna tatizo, wala hakuna ubaya. Yaani akitokea tajiri akamlipia Harmonize private jet, Harmonize unakwenda kufanya show labda let's say unakwenda labda unamsindikiza labda Chopa kwenda kumuoa yule mzungu wake. Akajitokeza tajiri akasema nakulipia private jet Harmonize uende Italy au huko Jerumani na urudi, kuna shida gani? Kuna shida gani? Unalipiwa kwa sababu we ni brand. Mtu anapokulipia wewe anamlipia brand, amlipii mtu. Mbona hajaja kumlipia Mr. Pimbi? Mbona hajaenda kumlipia mtu mwingine? Mbona hajamlipia hiyo private jet huyo Baba Levo au watu wengine? Je, hawaoni? Anawaona. Mtu anapotuzidi tujifunze ku appreciate. Diamond ameshawazidi wanamuziki wengi, wajifunze ku appreciate na kukubali. Mwenzako anapokuzidi hutakiwi kuchukia, unatakiwa ku appreciate kile alichokuzidi. Kama umemfuatilia Diamond Platnumz sasa hivi, hapandi ndege hizi za kawaida. Popote anapokwenda ni private jet.
Awe analipiwa yeye, awe analipa yeye, awe analipiwa, awe anafanyaje, anapanda private jet, haendi ndege hizi za kawaida. Sasa tuulizane, lini au mara ngapi tumemwona Harmonize akipanda private jet? Sijasema Harmonize hapandi private jet, lakini kwa mwezi au kwa mwaka unaweza kukuta Harmonize amepanda private jet mara mbili tu. Huo ndio uhalisia. Nilimuona amepanda private jet Harmonize alipokuwa anaenda Zanzibar. Yaani ukihesabu trip za Harmonize za private jet ni chache. Ni chache mno. Anapanda ndege za kawaida. Sasa usichukie mwenzako anapokuwa anapanda ndege, anapokuwa anachukua private jet, usichukie, usikasirike. Unatakiwa na wewe upambane, utatafute network, upambane nawe upande private jet, iwe kwa kulipiwa au kwa kulipa wewe mwenyewe. Pasi kuchukia. Diamond amewazidi mbali hawa wanamuziki. Leo hii tunapozungumza, Diamond ana show zaidi ya 4, afu zote ni kubwa. Diamond ana show ya harusi, analipwa bilioni 1, bilioni 2 huko nimetoka kupasema hapa Zambia. Haya, ukiachana na hilo, Diamond ana show huko Marekani, Summer Jam Marekani, show kubwa kweli kweli. Show ambayo Jay-Z amewahi kuperform hapo, wakina Ja Rule, wakina Nas, na Ja Rule atakuwepo katika hiyo show. Show kubwa, amelipwa shilingi ngapi? A lot of money. Diamond ana show London. Tunavyozungumza mimi na wewe tarehe 13 mwezi wa 6, ana show London. Uingereza, London. Harmonize ana show wapi? Rayvanny ana show wapi? Marioo ana show wapi? Huu mwaka umeisha, niambie wapi Harmonize amefanya show kubwa ya nje? Tuambizane sisi wenyewe, tuzungumze ukweli, wapi Harmonize amefanya show nje? Show gani Harmonize amefanya nje? Hakuna. Rayvanny kafanya show nje wapi? Hakuna. Marioo kafanya show nje wapi? Hakuna. Mpaka sasa tunazungumza Diamond ana show karibu 3 mpaka 4 kubwa. 3 mpaka 4. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 5. Ana show 3 mpaka 4 kubwa za kimataifa. Kubwa na sio show ndogo, kubwa. Lakini watu wamejaa wivu, watu wamejaa chuki. Diamond kiukweli amewapiga gepu wanamuziki wengi, amewaacha mbali, mwende mnakubali. Sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Unayo nafasi na wewe ya kudondosha maoni yako, comment yako, mtazamo wako. Wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho Diamond Platnumz amezidi kukifanya, na nini Harmonize afanye, Rayvanny na wanamuziki wengine na wenyewe waingie katika maisha ya kuishi kwenye private jet, kusafiri kwa private jet. Lini unatamani kuwaona hawa wakifanya hivyo? Huo ndio uhalisia. Ni mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti.